Mara baada ya misamaha ya hapa na pale Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, hizi ni baadhi ya moment zinazowavutia mashabiki walio wengi wakiwa pamoja huko Zanzibar. Nafikiri ilikuwa kama utani hivi, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama hawa wanaweza wakasameheana na maisha yakaenda hivi. Na ikumbukwe mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz na Zuchu walitangaza kuachana, and after hapo wakarudiana. Na tangazo lile alilolitoa alikuwa ni Diamond Platnumz mwenyewe, ambapo alisema yeye ameamua kuwa single na ameamua kuachana na Zuhura, maisha yaendelee. Kwenye waraka aliokuwa ameuandika Zuchu alieleza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi alimshirikisha pia Mwenyezi Mungu amsaidie time hii hapa akiachana na Diamond Platnumz asije akawa anatania wala akaweza kurudiana naye, kwa sababu alisema wote tunafahamu mapenzi yapo na nguvu kiasi gani, lakini alisema anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie time hii hapa akiondoka mikononi mwa Simba basi iwe kweli, wala asije akawa anatania. Lakini Mange alisema na akatupa onyo pia kwamba tusijaribu kumwelewa Zuchu hiki ambacho amekiandika, kwa sababu maisha bana tunayafahamu yalivyo. Zuchu pia amekuwa kama mnyonge kwa Diamond Platnumz. Mange alisema hana uwezo huo wa kuondoka kwa Simba. Zuchu aliandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo, na alisema kuna sehemu nakumbuka alielezea hilo jambo kwenye huu ujumbe wake huu. Okay, sawa. Kuna sehemu alisema as for him as bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha, ama baada ya kusema haya naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single. Hivyo ndivyo Zuchu alivyoandika. And kuna sehemu pia aliandika hivi mtu okay sawa, alisema kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. So aliweza kueleza pia namna ambavyo anamwombea pia Diamond Platnumz kwa upande wake aendelee na maisha yake mazuri, lakini anamwomba Mungu amsaidie aweze kupambana na hii situation, asirudiane na Bwana Simba. So anasema pia kumwacha mtu umpendaye sio kitu kidogo. Mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza, ukiona mtu anaachana na mtu anaandika maukurasa marefu kiasi hiki, especially ukiona watu wanaachana alafu wanatumiana message na kutakia maisha marefu, I wish everything going good na vitu vingine vingi, sitakusumbua and stuff like that, basi ujue inakuwa ngumu sana kwa hawa watu kutoboa kwenye mahusiano yao, yani kuachana, lazima tu watarudiana. Ni kama hivi tu ambavyo Zuchu aliandika hili gazeti. Diamond pia aliweza kuandika hivi hivi. Sasa nikujulishe tu kwa urahisi sana. Leo unaona wana enjoy wako pamoja. Hawa washikaji wakitaka kuweza kuachana basi ni hivi. Hakuna ambaye ataandika chochote namna hii kwenye kurasa yake Instagram. Yaani ukitaka kujua ameachana leo, wakiachana time hii hawatoandika haya magazeti, ila watakuwa kimya tu, kila mtu ataendelea na maisha yake hivyo. Ukiona tena wameandika maujumbe, okay, comrade. Ukiona wameandika maujumbe namna hii, basi ujue kwamba bado wako pamoja. Mimi naamini sana kwa watu ambao huwa wanaachana leo ni wale ambao huwa hawaandiki waraka mrefu kiasi hiki. Unapoona waraka wa amani kama hivi, basi ujue penzi litarudi. Na hii hapa imekuwa ikitokea mara nyingi sana. Ukiona watu wanaandikiana nilikupenda sana, wish you the best na vitu kama hivyo, Mwenyezi Mungu akupambanie, sikuchukii na kuombea Jux vile aliimba, basi amini ya kwamba hawa washikaji kuna time tu watakuja kubwagana alafu watarudiana. Ila wanaoachana kweli ni wale wasioandika majumbe marefu kiasi hiki. Niamini mimi. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. For real, Diamond Platnumz na Zuchu wamerudiana, maisha yanaenda kama zamani.
Ni vile vile tu kama alivyoandika Diamond Platnumz kwamba yeye na Zuchu wamefikia tamati na muda mfupi tukaona wako pamoja. So ndo hivi tena, hatuna namna. Bana, mimi nafikiri una enjoy kuitazama Hot Chamber. Binamu yako hapa mimi naitoka Samba na sign out bila hapa zeni, baadaye nikirudi tutakuwa pamoja hapa hapa Hot Chamber. See you next time.